Kwa majina naitwa Walidi Alhadi Umar Kawambwa, imamu wa msikiti wa Kichangani Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu tupo Ilala Sharif Shamba katika ufunguzi wa jengo la msikiti. Alhamdulillah, tulipata fursa ya kuzungumza, tulielezea kazi na lengo la msikiti. Tukagusia mambo mengi sana, ikiwemo kwamba msikiti ndio kituo cha amani, kwa lengo kwamba watu wakikosa amani majumbani mwao mwa kulala na wakakosa amani na wakakutana na migogoro katika mahala mwao mwa kufanyia kazi na shughuli zao mabarabarani, basi wakimbilie misikitini, ndipo watakapopata pozo na watakapopata amani na ufumbuzi au solution wa maisha yao. Lakini bahati mbaya sasa hivi limebadilika hilo. Msikiti imekuwa ndiyo chachu au chanzo cha matatizo. Ni mingi katika misikiti hivi sasa, nadhani sio Tanzania tu, utasikia kwamba msikiti unatisha. Imefika hata pahala ukijulikana kwamba wewe ni imamu, baada ya watu wakukimbilie wanakukimbia. Tumejibadilishia hivyo. Unaonekana mtu wa msikiti ni mkorofi kwa sababu wewe unafanya kazi msikitini. Kwa hiyo tukawaasa waumini na watu wote kwa ujumla tuirudishe misikiti katika sehemu yao ya kawaida, isiwe ni sehemu ya migogoro, isiwe eti sasa imamu na kamati yake pamoja na maamuma au waumini wameshtakiana, badala ya kuwa wao wajihukumu wenyewe wanaenda kuhukumiwa katika mahakama zisizokuwa zao. Hii ni aibu, hili ni jambo baya sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mjenzi wa mwanzo wa msikiti. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulitoa kila aina ya kheri na manufaa kwa jamii. Wanachuoni walitoka misikitini kwa nafasi zote, mainjinia, hata waandishi wa habari kama nyinyi walitoka misikitini, lakini askari walitoka misikitini, wazazi wazuri walitokea misikitini, wafanyabiashara wazuri walitokea misikitini, na kila zuri lilitokea katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Labda niseme tu, kwa nini sasa hivi misikiti yetu imekuwa ni sababu ya magombano? Ni ule uelewa mbaya au mbovu waliokuwa nao watu. Badala ya kuingia msikitini akasema nini ni ufanyie msikiti, yeye cha kwanza anajiuliza nini msikiti unifanyie mimi katika maslahi. Badala ya kutoa mfukoni akatia msikitini kwa manufaa na maendeleo ya jamii, atataka msikiti umpe yeye kwanza. Inawezekana msikiti kwa kupa, lakini baada ya wewe kuupa msikiti, ukafanya msikiti ni sehemu ambayo kwamba itaendeleza binadamu wengine. Haya ndiyo machache katika yale mengi tuliopata kuyasema pale. Namuomba Mwenyezi Mungu aturudishe katika nafasi yetu, kile kama nilivyosema, kile ambacho kwamba kinapimwa kwa wizani wa kilo basi kipimwe kwa kilo, na kinachopimwa kwa futi kipimwe kwa futi. Wama alaina illa albalagul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.